Wengi katika watu katika wakati tuliokuwa nao wanaona katika usasa na katika mambo ambayo ni yanapelekea mapenzi kuwa yananoga, lazima wawe na mahusiano kabla, halafu baadaye wafanye nini? Wakiingia katika ndoa washajuana. Lakini ni jambo la athari kubwa sana, bali takwimu zinazofanyika kuhusiana na ndoa ambazo zimeanza katika mihimili hii, watu wameanza mapenzi nje, wanasema wenyewe kharija daira, yani nje ya duara. Hizi ndoa ambazo mwanzo zimeanza nje ya duara, watu wameanza kuwa wanatambuana huko, nyingi katika hizi ndoa hazidumu. Hilo la mwanzo. La pili, vile vile nyingi katika hizi ndoa ambazo zinafanyika kwa mujibu kwa misingi ambayo sio ya kisheria, watu wanazoeana kabla, nyingi zao wale wanawake wakiingia katika masala ya ndoa, inatoka ile mwanamke kumheshimu mumewe. Kwa sababu gani? Hata kuheshimu vipi wakati huko nyuma mumezungumza akuzungumza huko nyuma mlikuwa mnazoeana na kuzoeana, hawezi kukuheshimu. Kwa hiyo mnaingia katika ndoa, hakuna heshima baina ya mume na mke. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, ndoa za namna hii katika mambo ambayo yanapatikana, watu wanakuwa wanapata kuna maradhi haya. Ukienda nenda katika hizi hospitali za maradhi ya kiakili na maradhi mengine, wengi katika wale wagonjwa waliokuwepo katika sehemu zile, wengi wao walianza na hii alaka azzaujia kabla ziwaj, walianza mafungamano ya mapenzi kabla ya mapenzi, yale mahaba yakakolea, alafu baadaye mmoja katika hao akahairisha, mtu akaingia katika ugonjwa wa akili. Kwa hiyo na wengi ambao unasikia wamejiua kwa sababu ya mapenzi na kwa sababu wamefanya haya mambo. Bali vile vile walioingia katika ndoa kwa misingi hii, wengi wao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakosesha baraka katika ndoa yao. Ndoa nyingi zinatikisika ambazo zipo katika misingi hii. Jambo la nyingine, walioingia katika misingi hii, wengi wao wakiwa katika ndoa wanakosa uaminifu baina yao. Kwa nini tunasema wanakosa uaminifu? Mwanamume ambaye ameingia katika misingi kabla ya kwa wazee wako alikuwa yuko nao yeye, wakati anapokuoa wewe, kumtafuta mwingine katika misingi ile ile la kutafuta wewe ni jambo ambalo haliwezekani. Tunafahamiana. Lakini mwanamume ambaye hajaja kwa wazee wako kwa kutafuta wewe katika hiyo misingi ambayo mnajuana na ukaona ndio usasa, kwa nini asiendeleze usasa huu wakati yupo katika ndoa yako? Kwa hiyo wanakuwa hawaaminiani. Hata mwanamke hamwamini mwanamume na mwanamume hamwamini nani? Mwanamke, kwa sababu wanajuana huko nyuma namna gani ambao wamefanya, wametafutana. Almuhimu, hoja ya mwisho ambayo nataka kusema, inatosha kwamba ile jambo halifai, kwamba sheria haijafanya nini, haijaruhusu, na watu wanatakiwa wajisalimishe katika sheria kama wao ni Waislamu.